Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Anaweza akarudi kwenye vyumba vya kubadilishia nguo na akajilaumu kwa kile ambacho kimetokea ni Elvis Rupia. Yeye ndiye ambaye ametengenezewa nafasi nyingi zaidi. Amefunga goli moja, lakini kukuwa na nafasi nyingine mbili za ziada ambazo binafsi angeweza kuzitumia na kuweza kupata goli, kwa sababu alikuwa kwenye mazingira ambayo alikuwa na yanamruhusu kufanya hivyo, kwa maana ya opportunity ya kufunga ilikuwa ni kubwa zaidi kwake kuliko ambavyo amekosa hiyo nafasi ya kuweza kufunga. Na ukiangalia kwa Singida wametumia moja kati ya mbinu ambayo Simba mara nyingi hawapendezi sana na timu zinazocheza hivi. Yaani Simba akikutana na timu ambayo inawalazimisha kutumia nguvu kubwa uwanjani, inawalazimisha kukimbia zaidi, ni kama Simba hawafurahii hicho kitu. Yaani Simba amekuwa na hiyo tabia. Yaani hawapendi timu ambayo itafanya kucheza kwa intensity kubwa sana ndani ya uwanja. Mara nyingi Simba anaenjoy kucheza mpira, sio kukaba. Yaani ndo tabia ya Simba. Kuna wakati pia Yanga walikuwa na hiyo tabia nao, kuna nyakati na wakuta kwamba hawapendi kukaba, wanapenda wao ndio wamiliki mpira muda mwingi. Kwa hiyo inavyotokea kwamba wewe unawalazimisha wao pia utafute mpira, inakuwa ni kazi ambayo hawakutegemea kuonana nayo ama kuikuta uwanjani, wanakutana nayo, lakini pia ni kitu ambacho wachezaji wao wengi wanakuwa hawapendezi sana na hiyo hali ambayo wanakutana nayo. Na Singida wamejitahidi ama wamejaribu kuwapa Simba hiyo task ya kuifanya kuanzia kwenye mechi ya hatua ya makundi. Yaani kwenye mechi ya hatua ya makundi ilikuwa pia ni mechi ambayo Singida walikuwa wanawalazimisha Simba kucheza kwenye pressure ya hali ya juu na kucheza kwenye intensity kubwa.
Ndio.
Lakini leo hii wameenda pia kuanza na pressure ile ile, lakini leo wametengeneza nafasi nyingi kuliko ambavyo wametengeneza kwenye mechi ya hatua ya makundi. Kwa hiyo ni hali ambayo kwa Singida imewafanya wao kuwa na nyakati bora zaidi kiwanjani, wakitengeneza nafasi nyingi. Transition yao ya kutoka kwenye eneo la kuzuia kwenda kwenye eneo la kushambulia, hasa zaidi ikipitia kwa Maarufu Tchakei, unaiona ni transition ambayo inakuwa perfect sana. Yaani
upande wa kushoto wa Singida.
Yes, upande wa kushoto wa Singida.
Ambapo kulia kwa Shomari Kapombe.
Yeah, upande ambao Shomari anatumia kwa ajili ya kuzuia. Umekuwa ni upande ambao unaona jinsi ambavyo transition inafanya kazi kwa usahihi zaidi. Unaweza ukamlaumu Shomari, lakini unaangalia shughuli ambayo anakutana nayo. Deus Kaseke anakuwa kwenye upande huo, Duke Abuya anakuwa upande huo, na Maarufu Tchakei naye anaongezeka upande huo huo. Kwa hiyo kunakuwa na watu watatu ambao wanaenda kutengeneza pembe tatu kwenye haya mazingira ambayo akiupata mpira Maarufu Tchakei anakuwa na option ya kumwekea Deus Kaseke, anakuwa na option ya kumwekea Duke Abuya, anakuwa na option nyingine ya kuvusha mpira kwenda kwa Elvis Rupia ambaye ni mshambuliaji. Kwa hiyo unaweza kuona inakuwa ni upande ambao kwa Maarufu Tchakei, kwa jinsi ambavyo ameonekana kucheza, inamuia rahisi kwake yeye kuweza kufanya transition kwenye upande na kulifikia zaidi lango la Simba na kuweza kutengeneza hizo hatari ambazo wamezipata mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa Singida Fountain Gate wamefanikiwa kwenye kipindi cha kwanza. Unategemea kuona kwenye kipindi cha pili Simba akija na majibu ya haya maswali ambayo wameuliza kwenye dakika 45 za kwanza.
Kosa la Kennedy Juma linakwenda kuwagharimu Simba, lakini kunaonekana pia ile backline ama safu ya ulinzi Salama Ngale hailindwi sawasawa. Boubacar Sarr ni kama vile bado hajakuwa na wakati mzuri sana, maelewano hajakuwa mazuri na wenzake, lakini pia Fabrice Ngoma na Kanouté ni kama wamesogea mbele zaidi na kumwacha Boubacar Sarr na lile jukumu la kukaba peke yake.
Nilitegemea hilo kwenye mazingira mawili. Eneo la kwanza ni nidhamu ya kiulinzi ya safu ya ulinzi ya Simba ambayo tulizungumza hapa kabla ya mchezo, namna ambavyo wamekuwa wakicheza mara zote kati ya Inonga na Che Fondoh Malone, lakini pia Kennedy Juma na Che Fondoh Malone. Hii ni pacha ambayo ilikuwa imeanza kwenye mechi za awali za ligi kuu na zile za ngao ya jamii na hapa imejirejea tena kwa mara nyingine. Tafsiri yake ni kwamba namna ambavyo anacheza Kennedy Juma, anacheza Che Malone Fondoh ni wachezaji wawili tofauti, kwa maana ya kila mmoja anatakiwa kwa jukumu lake ambalo alitimiza vizuri, lakini kama mnashindwa kuwasiliana, maana lazima mtakuwa mnafanya makosa. Ila wanapocheza Inonga pamoja na Che Fondoh Malone ni wachezaji ambao wanaonekana kucheza kwa staili ya aina moja ambayo kila mmoja anatamani kutembea zaidi na mpira, kitu ambacho pia mara kadhaa imekuwa ikigharimu timu. Eneo la pili ni eneo la kiungo. Ukitazama Baada ya Sarr leo kuanza, imetengeneza mazingira pengine kumpa yeye nafasi ya kuzungumza baina ya walinzi wakati na yeye, lakini pia yeye na kina Ngoma, hali ambayo nadhani kama vile imekuwa riski kwa mwalimu Benchikha, kwa sababu amempa nafasi mchezaji ambaye amehitaji muda wa kufanya mazoezi ya zaidi ya pengine ya siku 3 siku 4 akiwa na wachezaji wenzake ili kuja kuapply kile kitu kwenye mechi. Ni mechi iliyopita ya robo finali tulimuona aliingia, lakini hakuwa na dakika nyingi za kucheza.
Na Jamhuri za kucheza.
Lakini unazungumzia Simba ikiwa katika rhythm yake nzuri ama shape nzuri ya kucheza zaidi, kiasi ambacho ilikuwa ni ngumu kuanza kusema ana hiki ana hiki ana kile na kile na kile. Lakini leo katika mechi ngumu kama ya pressure, nampa nafasi akacheze kwa mechi ya kimaamuzi, hata kama na vitu vizuri itakuwa ni ngumu kuvionyesha kirahisi, kwa sababu muda wote atakuwa na pressure kama nikikosea ama nikiharibu itakuwa ndio kitu ambacho naamini kimetokea kwa muda mwingi zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo ni mistake ambayo
Na aina pia ya midfielder aliyokutana nayo ya timu pinzani Chuku.
yes, nilizungumza hapa Morris Chuku pamoja na Yusuf Kagoma leo hii ni wachezaji ambao wenyewe wako tayari kwa kazi.
Yeah.
Kwa hiyo kama vile imewatoa mchezoni kwa kiasi fulani.
Sawa. Kwenye namna ambavyo Simba pia wanashambulia, katibu Michael Hyera, unaona Onana ni kama vile ana mambo mengi sana, lakini Saido Ntibazonkiza amechezewa madhambi mengi pia kwenye mechi hii unaona lakini Jean Baleke yupo ineffective, achezeshwi au akae kwenye maeneo sahihi
Kwanza kwa hawa ambao wanatakiwa kuwa na nafasi ya kumtengenezea Baleke, wenyewe pia walikuwa wanatakiwa kutimiza kwanza jukumu lao, then unaenda kumpa lawama Baleke kwamba hajatimiza majukumu yake kama mshambuliaji, kama striker wa upande wa Simba.
kama alivyotengenezewa Elvis Rupia.
Yes, Rupia na unaona tumeanza na Rupia kwamba kwa nafasi ambazo ametengenezewa alitakiwa kufunga zaidi ya lile goli moja ambalo amelifunga, lakini haijawa hivyo kwa Baleke. Of course, labda kama utachukulia mifano ya mechi zilizopita nyuma, lakini kwa mechi hii ambayo amecheza Baleke hajakutana na zile clear chances ambazo ametengenezewa kiasi kwamba ukampa lawama kwamba hii Baleke ulitakiwa ibadilishiwe goli, ulitakiwa ibadilishiwe goli. Kwa hiyo issue inaanzia hapa nyuma kwa hawa watu ambao walikuwa wanapaswa kumtengenezea nafasi. Unajua hata pia mpangilio wa wachezaji ambao Simba ameingia nao kwenye mechi ya leo umekuwa ni wa tofauti sana. Katikati kuna watu watatu ambao unaweza ukaona wana tabia ambazo ni kama zinafanana. Yupo Babacar Sarr, yupo Sadio Kanouté pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Sasa kwenye hawa watatu ambao wanacheza hapo katikati, wote unaona kama ni viungo ambao unategemea kuona wakiwa ni kama wanafanya kazi ya kukaba kuliko kwenda kutengeneza nafasi. Haujaona kama kuna pasi ya hatari sana ambayo Fabrice Luamba Ngoma imetoka kwenye mguu wake ama imetoka kwa Sadio Kanouté ama imetoka chini kwa Babacar Sarr. Maana yake ni kwamba wachezaji pekee ambao wanategemewa kutengeneza hizo nafasi ni Saido pamoja na Willy Essomba Onana, ambao ukiwaangalia kuna mazingira ambayo anakutana nayo na kuwa ni magumu sana kutengeneza hizo nafasi. Pengine kwa kipindi cha pili, mimi kwangu nategemea kumuona Louis Miquissone ambaye ana assist 3 na goli 1 kwenye Kombe la Mapinduzi akiingia kuchukua nafasi ya mmoja kati ya viungo watatu ambao ameanza katikati. Yaani kuona Bakar Sarr, Kanouté na Fabrice Luamba Ngoma wakirejea tena na kucheza kwa muda mrefu kwenye second half, inakuwa bado ni mzigo mzito ambao Simba anaweza akawa wanajipa wenyewe. Of course mambo yanaweza kabadilika, lakini unachelewesha kujipa matukio mazuri ya kwenda kushambulia. Kwangu nafikiri kumuintroduce Louis Miquissone kiwanjani inaweza ikaongeza option ya Simba kwenye kuwafungua hata Singida Fountain Gate ambao wanaonekana muda mwingi kuwa na ile back four ambayo imekamilika. Yaani kwenye mazingira mengi ambayo Singida wanazuia na Simba anaenda kushambulia, unamuona Kijiri, unamuona Gadiel Michael, unamuona BMS Kano pamoja na Abdulmajid Mangalo wakiwa kwenye mstari wao wa kuzuia. Then Morris Chuku pamoja na Yusuf Kagoma. Leo muone Morris kama anatembea sana, yupo pale pale chini pamoja na Yusuf Kagoma. Maana yake ni kwamba hawa wameamua kuwa kwenye low block, lakini Wanategemea kufanya transition kupitia mipira ya haraka ambayo anaipiga, na akiwa anajua kwamba Deus Kaseke sio mkaaji, yaani sio mtu ambaye anakaa sana na mpira. Maarufu Shakei pia sio mtu ambaye anakaa sana na mpira. Kwa kama tuondoka kwenye eneo letu kwenda kwenye eneo la kushambulia, maana yake ni kwamba uhamaji wetu kutoka kwenye kuzuia kwenda kwenye kushambulia utakuwa ni wa haraka zaidi, kwa sababu hawa viungo wa juu ambao wako hapa Deus pamoja na Maarufu Shakei ni kama viungo wapitisha mipira tu, hawakai na huo mpira. Kwa hiyo tutakuwa nafika haraka kwenye lango la wapinzani. Kwa hiyo nafikiri ili kuwafungua saa wawili ambao wamekaa hapa chini kwa maana ya Morris Chuku pamoja na Yusuf Kagoma na ile back four ambayo imekaa hapa nyuma kwa maana watu sita. Introduction ya Luis Jose Miquissone inaweza ikawa ni moja kati ya suluhisho sahihi sana kwa upande wa Simba.